Jenia, mambo vipi? Karibu sana kwenye Skonga ya East Africa TV. Kama kawaida bwana, moto wetu ni ile ile, soma kitabu, ongeza nia na ghadhabu ya akili katika maisha yako. Na leo niko Jitegemee JKT Secondary School. Hii ni moja kati ya shule ambazo zimekuza na kutoa vipaji vingi sana, au sio bwana? Soggy Doggy Anter ametokea Jitegemee. Mheshimiwa Temba ametokea Jitegemee. Basketballer Juma Kisoki ametokea hapa. Cameraman wetu, mpiga picha wetu anaitwa Peter ametokea hapa. Wako wengi sana ambao wametokea Jitegemee. Kweli kabisa shule hii inakuza vipaji na watu wanaangaza namna hiyo. Karibu sana ndani ya Skonga. Kama kawaida, kuna maswali ambayo mimi nitauliza siku ya leo ambayo wewe utajifunza, lakini topic ya leo ambayo tutaizungumza naamini wewe utajifunza. Kijana, kipindi hiki cha likizo, au sio bwana? Yaani katika kipindi hiki ambacho tunakwenda likizo, tuko likizo, unaepukaje vishawishi? So mimi pamoja na wewe tuingie sasa ndani ya dakika 30 zenye ujazo wa elimu, maarifa, taarifa pamoja na vipaji ambavyo wewe utavitazama ndani ya shule hii na kusema kwamba yes, Jitegemee kweli inakuza vipaji. Mimi naitwa Kevo kaka mkuu, twenzetu.
Take you there to the deep sounds of Africa. Come with me. I'll take you there. Come with me.
Yes, mambo vipi? Karibu sana kwenye Q&A, question and answers. Kama kawaida kaka mkuu niko hapa kuhakikisha wewe kijana unaelimika, au sio bwana? Na segment hii hapa, session hii hapa ya Q&A ndio sehemu ambayo wewe utapata maujanja, maelimu ya kutosha. Hili hapa linaitwa drafts. Draft hili hapa linachezwa na wanafunzi, mmoja upande huu na mmoja upande huu mwingine. Mambo vipi?
Fresh.
Mzima kabisa.
Kama kawaida.
Unaitwa nani?
Naitwa Samuel kutoka Prego.
Huyu jamaa anakufunga au wewe ndo unamfunga yeye?
Ah, hapo tunafungana hapo.
Mnafungana. Sawa, kwa kawaida draft linakuwa lina kete ngapi pande zote mbili?
Kati 24.
24. Maana yake huku kwako 12 na huku 12, si ndio? Safi kabisa. Bwana unaitwa nani wewe?
Moses.
Moses. Sima kabisa.
Mzima.
Uko poa eh?
Poa.
Vizuri kabisa. Bwana draft ni mchezo ambao unachezwa, unatumia sana akili. Bwana Moses yuko hapa pamoja na jamaa. Bwana umetisha sana. Sema nimetisha.
Metisha.
Draft lina kete 24 kwa ujumla wake, na sisi tunaendelea namna hii. Ngoja nianzie hapa. Bwana mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Mzima.
Uko poa?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Nasir Ezekiel Mwendo.
Kidato cha ngapi Mwendo?
Cha tatu.
Cha tatu. Una uhakika wewe ni kidato cha tatu?
Ndio.
100%.
Ndio.
Nitajie makosa ya hujumu uchumi mawili unayofahamu.
Makosa ya hujumu uchumi Tanzania. Nanili. Makosa ya hujumu uchumi Tanzania. Watu kula rushwa.
Rushwa la kwanza hilo,
Rushwa. Ubatilifu wa fedha.
Unasema?
Ubadhilifu wa fedha. Ubadhilifu wa fedha.
Ubadhilifu wa fedha. Maana yake kuiba, sio ufisadi, si ndio?
Fisadi.
Safi kabisa. Sema niko vizuri. Niko vizuri. Afu twende namna hii, vizuri kabisa. Safi, huyu jamaa bwana yuko poa. Mshikaji wake hapa anampa 5. Njoo hapa. Hawa hapa atakuwa advance hawa. Hawa hapa. Bwana mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Mzima kabisa.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Trump.
Mbona naona kama yani sio mzima hivi?
Mzima.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Spell neno discipline.
D.
Discipline. Spell neno discipline. Kwanza unaitwa nani umesema?
Naitwa Trump.
Kidato cha ngapi?
Cha tano.
Spell neno discipline.
D I S C P L E N.
Nakupa nafasi nyingine ya kuspell neno discipline. Twende. Yaani yeye anavo spell, wewe ndo unaandika huko ili tuone je amepatia? Si ndio? Twende.
D E S C P L E N.
Haya. Kasema N. Haya, hem lisome huko. Kaandika nini?
Skill. Diskill.
Ameandika?
Diskill.
Msicheke sasa. Wewe hebu msaidie hapo. Neno discipline, spell neno discipline. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Mohamed.
Mohamed, kidato cha ngapi?
Cha tano.
Cha tano. Spell neno discipline. Haya, Emily bwana Karani.
Michael Joachim.
Michael Joachim ndo karani wetu anaandika. Twende.
D I S C I P L E E N E.
Kamalizia na E mwisho. Haya. Karani, hem tuambie hilo neno.
Discipline.
Eh?
Discipline.
Discipline.
Haiko grammatical according kutokana na lugha ya Kiingereza. Yaani kuna baadhi ya spelling amezikosea ambazo ni E I
Sasa Michael, hem tuandikie neno discipline kwa usahihi hapo. Aha.
I S C I P L I N E,
Sawa sawa, discipline, si ndio eh? Sawa, unaweza kuwaonesha pia na marafiki zako ambao kidogo walikosea spelling tukafundishana tukaeleweshana, ehe. Hebu waonyeshe kidogo, ehe.
ambao ndo discipline.
Eh, umeliona eh?
Haya, tumeona.
Safi kabisa. Bwana, hii ndo discipline yenyewe. Sijui kama umeiona discipline ndo hii ambayo bwana Michael ametuandikia na ameionyesha hapa, yani kwa vitendo kabisa. Kwa pamoja hebu tuoneshe discipline ya kuchangamka. 1 2 3 namna hii. Safi, vizuri kabisa. Asante sana. Tunaendelea bwana eh. Hii hapa ni Jitegemee Secondary School. Mimi ndo kaka mkuu, au sio bwana? Na hii hapa ni Q&A. Ngoja nianzie hapa hivi. Usikimbie. Mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Mzima.
Unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Loveness Emmanuel.
Kidato cha ngapi?
Cha tatu.
Cha tatu. Safi kabisa. Umeshawahi kusikia neno ECOWAS?
Hapana.
Hujawahi kusikia neno ECOWAS? Kabisa.
Hapa kabisa, labda nisaidie rafiki yangu hapa. Anaonekana analijua.
Neno ECOWAS umeshawahi kulisikia kwenye historia?
ECOWAS.
Hujawahi kusikia neno ECOWAS?
Nikajua Aquas.
Ha?
Nimewahi kusikia Aquas, so ECOWAS.
Hujawahi kusikia neno ECOWAS?
Ndio.
EAC? Hizi ni international tunaziita development institution, international development institutions. EAC. Wewe unalifahamu? EAC ushawahi kulisikia? Kirefu chake ni nini?
East African. East African.
Eh?
Hapo kidogo imeni.
Hiyo C, hem tumalizie hiyo C, East African.
Hapana kwa kweli.
Kidogo ameisahau.
EAC au EA?
EAC.
East African Community.
East African Community, vizuri kabisa.
Community.
Sasa nitajie nchi mbili ambazo zinapatikana katika East African Community.
East African Community. Kuna Tanzania. Kuna Kenya.
Safi sana. Simameni hapo, simameni hapo namna hii, eh. Simameni hapo namna hii. Tunatazama pale namna hii, namna hii, si ndio? Si mko jitegemee. Mko jitegemee. Atis. Attention. Atis. Attention. Alafu tunasisimka namna hii. Safi kabisa. Safi, vizuri kabisa. Haya, njoo tuendelee. Tuendelee, njoo huku bwana. Aha. Mbona kama wanajificha hawa? Mbona kama wanajificha hawa? Eh? Eh? Haya, mambo vipi?
Poa.
Zima.
Mzima.
Unaitwa nani?
Batilo Dala Maganga.
Kidato cha ngapi wewe?
Kidato cha kwanza.
What is recycling?
Recycling is the way which waste
What is recycling? Twende kasi hapo namna hiyo. Eh? Umeona mikono ilivyowekwa ni kama huyu yuko tayari kukusaidia. Eh?
Tayari huyo.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Margaret Majaliwa.
Margaret Majaliwa. Ah, kama Kassim Majaliwa. Usimwangushe sasa bwana waziri mkuu, au sio?
Ndio.
Kidato cha ngapi wewe?
Cha kwanza.
Recycling maana yake ni nini? What is recycling?
Recycling is a process of changing the waste to be used again.
Sawa, umejitahidi. Wacha nikuwekee sawa, au sio bwana? Recycling is the process of turning waste materials, au sio bwana, into useful products au materials, si ndio? Uko vizuri. Sema niko vizuri. Sasa sema niko vizuri kwa Kiingereza.
Niko vizuri. I am good.
You are good.
Yes.
Safi kabisa. Bwana umesikia lakini eh?
Yes.
What is recycling?
Recycling is the process of changing waste material into useful
Into useful products or materials.
or material.
Vizuri kabisa, safi kabisa. Kama kwa mfano kama chupa ile ya maji, si ndio?
Mnakunywa maji, ile chupa umenunua kwenye kampuni fulani, umekunywa maji, si ndio? Ile chupa ile ukiangalia hivi unaona kabisa hii chupa hii naweza nikaitumia tena nikaweka maji yangu kutoka nyumbani, si ndio? Ile process ndio inaitwa Mko vizuri, sema tuko vizuri.
Recycling.
Tuko vizuri.
Msimkeni namna hiyo. 1 2 3 4. Bwana mimi hapa nilikuwa Jitegemee Sekondari, hii hapa ilikuwa ni Q&A. Umewasikia hao vijana au sio bwana, wakitoa the benefits of subjects ambazo wao wanafundishwa. Bwana kuna mambo mengine yanakuja ndani ya Skonga, usiondoke kwenye TV yako. Mimi namaliza nafunga segment hii hapa ya Q&A, au sio bwana? Lakini siondoke, kuna mengi yanakuja ndani ya Skonga na kaka mkuu. Kwa pamoja mimi nataka tusisimke, au sio bwana? 1 2 3 4.
Sounds of Africa. Come with me. I'll take you there. Come with me.
Yes bwana, hii hapa ndo ile time ya Kimbweta. Kama kawaida sisi huwa tuna discuss, tunaongea yale ambayo yanatuhusu sisi, lakini pia kitu chochote ambacho tunakiona, au sio bwana? Ikiwa ni duniani, ikiwa kinatuhusu sisi vijana, hata kama ni Tanzania, tunakiona ni pressing issue, sisi tunakiongea hapa kama vijana kwa perspective ambazo tunazielewa sisi. Na leo niko na majirani zangu kutoka Jitegemee. Mambo vipi?
Poa.
Mko freshi?
Tupo fresh.
Bwana, hawa jamaa hawa nikirudi kutoka kwenye fact lazima nichangamshe nao damu, au sio bwana? Twende tukapate fact, alafu tukirudi hapa tutaongea topic yetu ya siku ya leo. Wewe kama kijana unawezaje kuvishinda vishawishi especially kipindi hiki cha likizo? So kutoka kwenye fact tunarudi tena, usiondoke. Yes, we are back. Karibuni tena. Kama kawaida niliwaambia hawa jamaa lazima niwachangamshe damu, ni kama mmepoa hivyo, si ndio? Semeni tumepoa.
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 Sasa fanya hivi namna, nyosha mkono namna hii. Alafu unashika kidogo namna hii. Una vibrate kidogo kama tsunami, au sio? Mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Mzima.
Uko fresh?
Ndio.
Kwanza nasikia wewe ni head girl hapa shuleni.
Ndio.
Hongera sana.
Asante.
Wajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Kabisa.
Ndio.
Kwa upande wako vishawishi ni nini?
Vishawishi ni vile vitu ambavyo vinaweza kumfanya mtu kukengeuka kutoka katika tabia yake ya kawaida kwenda kwa tabia yake nyingine, kwenye tabia nyingine ambayo isiyofaa katika jamii. Mfano wa vishawishi ni vile vitu vibaya ambavyo vinaweza kumfanya mtu kuingia katika makundi mabaya au sehemu mbaya.
Abdalla, mambo vipi?
Fresh.
Mzima kabisa.
Mzima.
Ukisikia neno vishawishi, nini kinakujia akilini?
Vishawishi ni mambo yale ambayo mtu anaweza akayafanya ambayo hayana mwenendo mzuri katika jamii. Kwa mfano, mtu ambaye anaweza kawa labda alikuwa anafata yale mambo ambayo Mungu ameamrisha, lakini kutokana na makundi ambayo yupo nayo yakamshawishi kupita njia ambayo isiyomfaa Mungu.
Ngoja niongee na brother. Brother, mambo vipi? Mzima kabisa.
Mzima.
Matendo yasiyofaa, maanake kama tunachanganya, nataka tupate kitu ambacho kipo sahihi. Matendo yasiyofaa kwa kijana na vishawishi, nini ambacho wewe unakielewa au tofauti wake ni nini?
Ndio. Kwanza hapo cha kuongezea kwamba kwenye vishawishi kuna vishawishi vingine vinavyofaa, kwamba mtu anaweza akabadilika kwa kushawishiwa na mtu mwingine.
Sawa sawa. Kwa hiyo vishawishi manake ni kitendo ambacho cha kushawishiwa, si ndio?
Sasa hapo inategemea na ushawishi, unaweza kuwa mzuri au unaweza kuwa mbaya.
Okay.
Mtu anaweza kuwa na matendo mabaya lakini akashawishiwa na mtu akabadilika kwa matendo mazuri.
Sawa sawa. Sisi vijana kwa level yetu kama hii ya wanafunzi, tunapataga vishawishi gani?
Vishawishi vingi tu, kama sisi especially sisi vijana kama uko mtaani, vishawishi vingi.
Kama
Na kama hivyo tuna njia nyingi za kupambana nazo.
Tuliza mic kidogo.
Kuna njia nyingi za kupambana nazo lakini vishawishi vipo vingi. Kuna makundi mabaya kama sasa unavyosikia kuna makundi ya panyarodi, kuna vijana wanatumia madawa. Kwa hiyo vishawishi vipo vingi.
Sawa sawa, vizuri kabisa. Nikija kwako, vishawishi gani ambavyo Nyinyi kama wasichana mnakumbana navyo? Tuongee ukweli, kwa sababu hapa leo lazima vijana nao wanaotuangalia wajifunze kutoka kwenu nyinyi dada zao.
I think ni kutamani vitu ambavyo hatuna uwezo wa kuvipata. Mfano, mimi naweza nikaa na rafiki yangu, let's say ana kitu ambacho mimi sina and I wish hicho kitu mimi nikipate, lakini njia anayotumia kupata ile kitu inaweza ikawa sio njia nzuri na kupelekea kwenye mambo ambayo yasiyofaa.
Tuende kwenye njia, tuongee tu ukweli. Njia, mfunguke, tufunguke, tuongee ukweli. Njia gani anazopitia mpaka yani unaona kabisa hivi kweli hapa anashawishika, na unaona kabisa hii njia hii anayotumia hii sio, ni njia zipi?
Njia ziko nyingi, ila mojawapo, let's say mtu anaweza akaona labda rafiki yangu ana simu nzuri, let's say labda anavaa nguo nzuri. Mimi kama mimi ili nipate vile vitu nifanyeje? Na mimi naanza kuvitafuta kwa njia isiyofaa. Let's say labda naanza kutafuta mimi wanaume maybe, au nikishafatwa na wanaume nasema na mimi nataka kitu fulani, mbona rafiki yangu anacho? Aidha anaweza kanipelekea kwenda kwenye vitendo ambavyo sio, nikafanyia ukatili wa kijinsia au hata kudhurika pia.
Sawa sawa, vizuri kabisa. Nafikiri umeelezea vizuri, mimi nimekuelewa. Mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Mzima kabisa.
Asha, wewe unafikiri ni vitu gani vinasababisha mtu kushawishika?
Kwa upande wangu mimi naona umaskini. Kwa sababu kuna wanafunzi tofauti tofauti wametoka katika sehemu tofauti tofauti. Kuna maskini na tajiri. Kuna watu ambao wana force kuiga maisha ya watu. Mfano huyu tajiri ana begi zuri, anakula vizuri. Na mimi ili mradi niweze kufanana na yeye, itabidi na mimi nitumie alternative nyingine ili mradi niweze kupata vile. Ndio naona watu labda wanatembea na watu wazima au wanatembea na vijana wenzao ili mradi tu apate ile hela na yeye aweze kushindana naye.
Na unajizuiaje ili mwingine naye ajifunze? Wewe unajizuiaje? Huyu huyu, yani wewe kwenye akili yako nini ambacho kinakuwa kina rotate?
Mimi kwa upande wangu naona tu mtu ujue tu mimi na lengo gani baadaye, na ili nifikishe malengo yangu nitumie njia gani. Kwa hiyo unajifanya kama uoni fulani hivi. Usieni ujali kwamba yule sawa tajiri huyo.
Ya kweli hayo, ngoja kwanza. Ya kweli hayo. Unasikia Asha anasema, yani kama hauoni hivi. Yani unaona kabisa huyu mwenzangu yuko zake Malaysia hapo, yuko zake China hapo, yuko zake Uturuki na nini na nini anakula bata. Kama hauoni wewe unajizuiaje?
Kwa upande wangu mimi nahisi labda tu ni uelewa wa mtu na kujitambua yuko wakati gani na nini anataka baadaye. Kwa sababu kwa sasa hivi sisi kama wanafunzi kitu cha muhimu sana ni masomo yetu. Hivyo vitu vingine yani vya ziada visikuconfuse akili, kwa sababu hayo mambo yapo. Kwanza hivyo vitu ni vya muda tu vya kupita, kama simu zilikuwepo tumezikuta tutaziacha. Cha muhimu ni kufocus tu katika masomo yako, kupambania maisha yako ya baadaye, then hivyo vitu utavifanya cause ni vipo
Safi kabisa. Abdalla, kwa kumalizia, tunapomalizia, si ndio? Sasa sisi vijana tufanyeje? Tunaingia kipindi cha likizo ambacho tuko huru, si ndio?
Ndio.
Hatuna tena yani muda ile kusoma na nini na nini, hatupo tena kwa nani. Tufanyeje ili tuepukane na vishawishi?
Namna bora ya kuepukana na vishawishi kwa vijana, kuna kujihusisha na michezo, kuhudhuria zile sehemu za ibada, kwa sababu pale unapoenda sehemu za ibada, mfano msikitini au makanisani, kuna hotuba au mahubiri mbalimbali yanatolewa kwa lengo la kuwafanya vijana waepukane na vishawishi. Pia kuna zile home package ambazo mmeachiwa kutoka mashuleni. Unavyopata kurudi likizo kwa wale wanafunzi wa bweni, ndio fursa nzuri ya kukutana na shule tofauti tofauti ambazo mnaweza mkabadilishana mawazo na kufanya kazi ambazo mmeachiwa na walimu kwa ufasaha.
Kipindi cha likizo kwanza kwa sisi wanafunzi, kwa yani hapo kwa shauri walimu zetu, walimu wa shule kwamba kwa tunatoa baadhi ya home package ambazo zitaweka wanafunzi busy.
Aha.
Na kingine hata wazazi wenyewe wao wanaangaliza na watoto wao, kwa sababu watoto wengi kipindi cha likizo unakuta wazazi nao wengine wanachangia katika vitu vingi, wanaacha watoto katika kumbi za starehe kabla umri wao, jambo ambalo halifai.
Kwa hiyo wazazi waongee na watoto wao.
Parental guide lazima iwepo.
Safi kabisa. Tunakubaliana kwamba wazazi waongee na watoto wao.
kabisa.
Sema ongea.
Ongea.
Sema ongea.
Ongea.
Sema ongea.
Ongea.
Bwana, afu kwa pamoja tuseme ongea.
Ongea.
Bwana, wazazi ongeeni, au sio bwana, na vijana watoto wenu, especially katika kipindi hiki cha likizo, ili kuona ni namna gani unaweza kumsaidia yeye aweze kuepukana na vishawishi.
Kama walivyozungumza hapa majirani zangu ni kwamba yako mambo mengi sana ambayo yanawavutia vijana kushawishika kirahisi, au sio bwana? Umezungumzia umaskini, au umezungumzia mindset na vitu kama hivyo, lakini mzazi ni part kubwa sana ya kuhakikisha kwamba wewe ndio unamtengeneza kijana wako awe namna ambavyo unataka awe kimaendeleo zaidi. So cha msingi ni kuongea na kijana wako, ongea na mtoto wako ili tuweze kuhakikisha kwamba tunatengeneza jamii ambayo iko sawa. Naendelea kukumbusha kuendelea kusikiliza ule mchezo wetu wa redio wa Ongea Radio Talk Show, au sio bwana? Kuna madini mengi sana ambayo utayapata. Sasa basi, au sio bwana? Sasa basi, kwa sababu sisi tumeongea, si ndio? Sisi tumeongea, si ndio? Tumeongea. Ukishaongea manake ni nini? Manake una release, si ndio? Hebu tufanye hivi. Bwana, hii hapa ilikuwa Kimbweta, inaitwa Kevo. Usiondoke kwenye TV yako. More things are coming. Asanteni sana. Umetisha sana. Tisha vizuri sana. Safi.
Mtu wangu wa siku ya leo ni Nelson Mandela. Alizaliwa Julai 18 mwaka 1918. Ni mmoja wa wanasiasa wakubwa sana kuwahi kutokea barani Afrika. Alipambana dhidi ya vita ya siasa za ubaguzi, apartheid policy, nchini Afrika Kusini. Katika harakati hizo zilimpelekea Mandela kwenda jela kwa miaka 27. Lakini mwisho wa siku yeye ndiye aliyefanikisha uhuru wa nchi hiyo. Nelson Mandela ndiye rais wa kwanza kidemokrasia aliyechaguliwa katika nchi ya Afrika Kusini mwaka 1994. Alifariki dunia Disemba 5, 2013. Huyo ndiye mtu wangu Nelson Mandela.
Jambo, jambo, jambo ndugu, habari gani sana? Wageni mwakaribishwa shuleni kwetu, hakuna matata, karibu Jitegemee. Shule yenye amani, walimu wa kutosha, mazingira yake safi.
Yes, kama kawaida Skonga, au sio bwana? Soma kitabu, ongeza nia na ghadhabu ya akili katika maisha yako. Imefika mwisho kwa siku ya leo, lakini au sio bwana, sio kama ndio mwisho. Tutakutana tena wiki ijayo ili tuweze kuendelea kupeana elimu, hamasa, lakini pia kutazama maisha ya wanafunzi kutoka katika shule ambayo nitakuwa nimeitembelea siku hiyo. Leo nilikuwa Jitegemee Secondary School, shule ambayo inapatikana katika wilaya ya Temeke, si ndio? Na nyie mna bahati sana kwamba hapa nyuma yenu hapa kuna uwanja wa Taifa, si ndio? Na ninasikia kwenye michezo mko vizuri sana. Bwana, wewe una shangwe kama shangwe la Jitegemee. Nataka nikija kwenye shule yako nawe uwe una shangwe kama ile ambalo mimi nimelipokea siku ya leo. Naitwa Kaka Mkuu, tukutane tena wiki ijayo, au sio bwana, katika show namba 1 Afrika Mashariki ya elimu ambayo haipo kabisa sehemu nyingine ila unaikuta katika East Africa TV pekee. Jamani, Jitegemee Secondary School. Bye bye. Skonga kila Ijumaa saa 12:30 jioni.